Ukienda ku unajua ndugu ya baba yangu alibaki kwa sababu alikuwa anataka kuwa KDF, akabaki juu kuziba macho moja na mkono hivi. Ikafanya sababu nini? What do you think? You unajua bunduki ni kitu kidogo sana, lakini inatakikana pime ile kitu iko pale ati agonge. Da! Sasa lazima ujaribu na macho moja. Unajua kushika bunduki AK47, unajua kushika we bwana, wasichana, unajua huu mwaka hii, this month Mungu tu na nyinyi. This is just advice. Mungu alipoumba mwanaume akampeleka kwa usingizi mzito, akatoa ribs zake moja, Akasema mwanamke ni msaidizi, sio kusaidia kuzaa. Pumbavu, sio kuzaa ama sio kuosha vyombo ama sio kukula. Kazi yako ni kusaidia mwanaume, sio kusaidia yeye kuzaa. Hii ni ujinga. Yaani jituma, jitume. Mwanaume akilipa school fee, wewe leta chakula. Hata kitu kidogo unatuma mwanaume akufanyie. Hata pads. Pads. Imagine uko na biashara, unauliza mwanaume wako pads. Sio hata girlfriend, bibi bwana yako unamuuliza pads. Surely. Hey. This is shameful. This is shameful. This is shameful. Wanaume wanapitia. Yaani kila kitu imewasha juu yake. Dad, unaweza kumfundisha watoto vibaya. Anauliza kila kitu, anaenda akitaka, yaani ulize baba yako. Akitaka kwenda kukunya, yaani ulize baba yako. Akataka kwenda kukojoa, yaani ulize baba yako. Dad, Dad, we run out of gas. Ndio maana wanaume wanakufa haraka. Dad, we run out of gas. Dad, we run out of soap. We need more soap. Soap, hata soap ya 50 bob inakushinda wewe mwanamke kununua soap ya 50 bob. Juu ulioleka sasa wewe ni msaidizi kwa nyumba. Kusaidia nini? Kusaidia kwa majukumu. Kuzaa sio majukumu. Kulea ndio majukumu. Acheni hizi maneno bwana. Dad, we run out of soap. Dad, panty is empty. Panty is empty. Ati zimeisha. Panty sio baya kununua, lakini support mwanamke, support bwana yako, sio kila kitu yeye. Dad, school fees are due. Hey, Dad, I need my allowances. Pumbafu, pumbafu, pumbafu. Dad, I have a doctor, I have a doctor's appointment. Kila kitu, hata ukiwa unataka kwenda kudate boyfriend yako na kumwambia baba yako, Dad, I have a boyfriend appointment. Naweza kucharaza hapa makofi, nirudi huku makofi, nikupige head. Dad, take her to the movie. Dad. Ati sasa hiyo ndio uchungu ya kuzaa. Ati sasa hiyo ndio sasa uchungu ya kuzaa. Dad, I have no internet. Dad, Dad, here is the electricity bill. Dad, here are the water bill. Kila kitu. Dad, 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 Dad. Day after a father carries the weight of his family working. Yani, kwani mwanaume anachukua uzito ya familia yake yote, bibi amekaa tu hivi au kuna kazi? Surely it's not good. Let's support.
Let's support. Let's support. Imagine you. Let's support each other in the house. Usiache mume wako ang'ang'ane na mzigo peke yake. Alafu kuna kitu hapa. Unajua siku hizi nafundisha lesson family life. Tukue watu, tukue kwa family, tukue wale watu wako at least tukue na rules kwa nyumba. Not kwa nyumba. Mimi ningekuwa rais, ningetoa rules za family. Number one, nataka unisikize kwa makini. Number one, always speak kindness and respect. Eh? Eh? Always, kila saa, speak with kindness. Usibora unakaa kama umbwa koka ambayo imeumwa makagari. You need to speak with respect. Number two, listen fully before you respond. Wengine hata before muulize kitu. Hii pala ni pumbavu, unaweza kunisumbua. Hii kisa na wewe pumbavu. Hapa ile miwani yangu pumbavu. Tuulize huko, unauliza nani? Eh? Hmm? Listen carefully. Number three, be honest. Be honest when it is hard. Kuwa honest kama vitu ziko ngumu, be honest. Be patient, be honest. Support each other. No one get left behind. Eh? Mko kwa nyumba. Support each other. Usione ukiona watoto saba, make sure watoto unawatreat equally. Not that mtu anatembea na slippers, mtu anatembea na matako bure, mtu anatembea na kijukuu, mtu anatembea na kimisi. Sasa uliwazaa kwa nini? Umewazaa ili wa frustrate ama you need treat even your wife, even you, your husband, you need to treat yourself respectfully. Say please, thank you and I love you. Yani ukipewa kitu lazima useme asante. Sema asante. Usikuwe mtu hata akifanyiwa kitu wewe umenyamaza tu. Unaona kama sasa sisi anaenda kuokota hiyo pesa kutina hizo kitu Tecno Spark 10. Solve problem together, not against each other. Be someone who is solving problems. Solve problems. Narudia, be someone who can solve problems. Don't create problems. Namba ingine, make time for meal and take together. Wengine wanawake wengine wanga wanakula kwa jikoni. Yeye akienda kula kwa meza, yeye ameshiba. Amekula, amekula. Hey. You need to cook and take food to the table. You have meal together na watoto. Mpige story. Eh? Utatue, yani mnakula na raha. Not kila mtu anakula kwa bedroom, mtoto anakula kwa jikoni, mwingine anakula kwa kitanda, mwingine anakula kwa balcony. Hiyo ni ujinga. Hiyo ni ujinga. Hiyo ni ujinga. Apologize. Apology. Apology when you go wrong, you need to apologize. Usione wewe sasa wewe ni mtu mkubwa, you have money, you can't apologize because umeoa mwanamke ambaye ana pesa. Sasa unamdharau hata ukimkosea, hutaki kumapologize. Hutaki to, you don't want to send apology to her. Hiyo wache huyo mwanamke aende kwao. Celebrate wins no matter how small is it. You need to celebrate what you have. Hata kama ni kidogo kiasi gani, you need to celebrate. Usinune nune juu hii ni kidogo tuna celebrate aje. Hata kama hamna pesa ya kufanya birthday kwa mtoto, tafuta hata mkate mfanye birthday. Family come first. Protect it. Family, you must protect your family. Because the first thing before ununue gari, jue hii gari unataka kununua, familia yako wanaishi aje? Familia yako wanakula nini? Familia yako wanavaa nguo? Mtu unaenda kuchukua pesa, mtu ananunua gari na huna lolote. Respect each other. Respect each other's space and privacy. Hapa sasa.
Wewe kwa sababu mimi nahisi hata kama huko. Alafu wewe mwanaume na mwanaume wewe usiwahi chungulia simu ya mwanamke. That is privacy. That's a privacy. Wewe mwanamke, mtu akipiga kwa simu ya bwanako usichungulie hivi. Acha na ilie na ilie na ilie na ilie na ilie na ilie na usishike. Note that una mwanaume yako amewacha simu hapo ilikuwa ina charge. Simu imepigwa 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 imepigwa, wewe kumbe ulisaacha ukashika simu ukakosana na yule, ukaenda kwa WhatsApp ukaangalia messages. Haya, sasa washamuona bwana rudi kwa nyumba. Mdomo. Bibi amefura mdomo. Mama Chieng, Mama Nyaramba, Mama Kilgoris, Mjikenda, umenuna. Sasa najiuliza, kwani shida iko wapi hapa? Kwani huyu nimemkosea nini? Kumbe kuna madam alipiga, alishika simu na huyu alishaingia kwa messages akasoma kila kitu. Wewe unang'ang'ana hapa privacy, privacy. Mwanamke, ukiona bwana yako amekataa usiangalie simu yake, ujue anatunza ndoa yake. Anatunza ndoa yake. Usiingilie kwa simu ya mwanamumeo, utakufa roho. Keep promise. Trust is built at home. You need to keep promise. Unaambia bibi yako kesho nitakuletea underwear ya blue. Wewe umekuja na biscuit umepea mtoto. Nimepromise mtoto yako vizuri. Nimepromise bibi yako kesho nitakuja na bra na underwear ya blue. Wewe umekuja na patco na syringe. Sijui sasa unapeleka na be someone who's keeping promise. Chance kabisa. Help without being asked. Wengine wanangoja hadi aulizwe ndio wafanye. Shenzi kabisa wewe. Wengine wanangoja hadi aambiwe ndio wafanye. Do without being asked. Kwani wewe unauliza unakutumia pesa? Unataka pesa? Shenzi, unauliza swali gani hiyo? Give out without asking. Don't compare, everyone grows at their own space. Hata unachukua bibi yako una compare na mwanamke mwingine. Siwezi kuwa kama mama Sharon huku. Bwana wewe unakuwa tu kama mama Nyasweta. Kuwa kama Mama Sharon. Hiyo ni ujinga. Don't compare your wife with somebody. Don't compare your husband with the other man's, with the man, with other men. Shenzi kabisa wewe. Share. You need to share. Learn to share something you have lately. Responsibility big or small. Hiyo imeshikana. Pray and reflect together, stay spiritual connected. You need to pray. Pray first. God first. Always have each other's back no matter what. Bwana yako ameshikwa, amekatwa miguu. Sasa umesaa mdharau, amwacha huku, umemwacha juu, sasa mguu yake haiko. Umedharau kwa sababu mkono yake haiko, sije imepigwa. Mimi naenda kwetu. Juu sasa hajiwezi. Shenzi kabisa.